Harmonize amefurahia surprise aliyoipata kutoka kwa Kajala, ambapo tunaona ameweza kuposti picha wakiwa pamoja na Kajala, na kuna maneno pale ambayo ningeweza kukusomea na kuelewa ni kitu gani au ujumbe gani ambao ameweza kuandika Harmonize. Amesema kwamba amepokea surprise kubwa kutoka kwa mpenzi wake Kajala, na hii ni siku ya leo, mambo kwa ushahidi kabisa, ambapo tunaona hii ni picha ambayo tunaona Harmonize akiwa amemshika kiuno Kajala, lakini amepiga picha ya pamoja na akaandika pale chini kwamba "My wife surprised me with our first ring on her finger. Wow, after 4 years." Na anasema anaipenda pete hii zaidi even the new one more expensive. Kwamba pete ambayo ameweza kuipokea Harmonize kutoka kwa Kajala, ama pete ya Kajala aliyopokea pengine kutoka kwa Harmonize ni pete ambayo anaipenda kwa sababu imepita miaka 4, na kiukweli inaonekana kuna kitu ambacho Harmonize anajaribu kuwaelewesha mashabiki zake kwamba mahusiano na miaka 4, au sio? Na kiukweli anasema kwamba anaipenda hiyo pete. Unajua hii pete ilivalishwa Kajala kipindi kile cha ilikuwa ni karibia mwaka mpya, ambapo tunaona kwenye yacht, ambapo tunaona walifanya nani party, lakini pia Harmonize aweza kumvalisha Kajala pete, na tunaona pete ile pia ameweza kuivaa tena. Yani walivyokutana tena siku ya jana Kajala aliivaa tena ile pete ambayo alivalishwa na Harmonize. Kwa hiyo tunaona Kajala pia ameaccept zawadi ya upendo kutoka kwa Harmonize, kwa sababu sasa hivi wanajiandaa katika shughuli nzima ya harusi, na harusi hiyo itaongozwa na MC Garabi kama sikosei, lakini pia MC Garabi huyu ndio aliyetumika katika hiyo party ambayo tunaona Harmonize aliweza kumvisha pete Kajala. Kwa hiyo alimvalisha pete kwenye party ya yacht maeneo ya Dar es Salaam pale, akamvalisha pete, na baada ya kukutana tena amemwambia Harmonize, yani Kajala amemwambia Harmonize kwamba anaipenda pete hii kuliko hata nyingine ambayo pengine inaweza kawa labda ni gharama kubwa, lakini anasema kwamba anaipenda pete hiyo kwa sababu inagusa sana maisha yake. Lakini Harmonize akaandika kwamba akasema swala la kukuoa, yani kukuoa sio swala la ahadi tena. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye swala la kumuoa Kajala sio ahadi, ni jambo ambalo Harmonize inabidi tu akubali kabisa kwa, au Kajala inabidi tu ajipange tu kwamba muda wowote saa yoyote Harmonize anapanga mipango sawa sawa kuhakikisha kabisa kwamba anamuoa Kajala. Sijajua itakuwa ni harusi ama ni ndoa ya namna gani, lakini na imani itakuwa ni ndoa ambayo ni nzuri kuliko zote kuwahi kutokea. Kwa nini nasema hivyo? Hii miaka 4 hakuna kapo ambayo imepokelewa mikono miwili na mashabiki kama kapo ya Harmonize na Kajala. Lakini kingine ni kwamba Harmonize anatengeneza ufalme wake, kwa sababu sasa hivi kila atakachokifanya Harmonize kitakuwa kina manufaa, lakini pia mashabiki watakuwa wana demand kupata content nyingi nyingi zaidi kutoka kwao. Wanataka kujua mwendelezo, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kibaya zaidi ni kwamba Harmonize ndugu yetu hapendi mambo ya mitandao sana, kuweka mahusiano yake katika mitandao ya kijamii, lakini kuna wakati pressure inazidi, tumeona anaweka picha na vitu kama hivyo. Na hapo katikati walisema kwamba wamezinguana, wanataka kuachana, na Juma Lokole akaingiza chumvi na hapa na pale, na Harmonize alijitokeza na kusema kwamba hataki ushauri katika mahusiano yake. Kwa hiyo watu wawe makini sana, kwa sababu kwenye swala la mpenzi wake Kajala, Harmonize amenyooka, na inaelezwa kabisa kwamba yeyote atakayejifanya kwamba anaharibu hii couple kwa mara nyingine tena, basi atadili naye, kama sio mahakamani basi Harmonize yuko tayari kwenda jela, kwa sababu kwa mapenzi ambayo anapewa na Kajala, lakini pia moyo wake sasa hivi umetulia, ni kwa sababu akili yake ilikuwa haifanyi kazi nzuri. Lakini pia inaelezwa kwamba ujio wa Kajala katika maisha ya Harmonize, hata management yake inasema kwamba Harmonize sasa hivi ndio atafanya kazi kwa kurelax, lakini pia atatoa kazi nzuri, au sio bwana? Tena atatoa kazi nzuri kuliko hata aliyowahi kutoa huko nyuma. Tumeona amefanikiwa kufanya kolabo na Mbosso, na uzuri kolabo hiyo na Mbosso ni kipindi ambacho Kajala tayari amefika katika miguu ya Konde Gang.
Kwa hiyo tunaona ngoma ilienda mbali, tunaona ngoma ifanye vizuri, imeweka rekodi katika digital platform mbalimbali. Tunaona Harmonize imetengeneza numbers kubwa kwenye digital platform, lakini ikiwemo pia YouTube, lakini pia mashabiki wamempokea mwaka huu kwa kishindo zaidi. Kwa hiyo tunaona kwenye swala la kumuoa Kajala, Harmonize anasema sio ahadi kwa sababu tayari anaenda kulitimiza muda wowote. Lakini watu wanauliza ni lini? Hapa asubuhi nilikuwekea habari nikakwambia kwamba harusi hii kwa taarifa nilizopata ni kwamba itafungwa mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi wa 11 mwaka huu ndipo harusi itakapofungwa. Na itakapofungwa kila kitu kitakuwa sawa. Sasa watu wanajiuliza mbona ni mbali sana, kwa sababu husda ni nyingi sana bana. Husda ni nyingi na watu hawapendi. Sio wote nao wanapenda kwamba Harmonize na Kajala wawe fan na pengine wafurahiane na kujipost vitu kama hivi, lakini inaonekana kwa watu wengine wabaya wao kitu hicho kinawakereketa na kinawauma sana. Wanatamani kuona leo kesho hawa wawili wanapigana chini, na sijui itakuwaje kwa sababu waliachana kibabi sana mpaka polisi ilihusika. Tunaona kwa upande wa Kajala alilala polisi na mwanae Paula, video zilivuja za hapa na pale, uchafu ukaanikwa. Lakini sasa hayo yote bwana hayapo. Na sasa hivi bwana unazungumzia positivity, positive, kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kuzungumzia positive things, kuongea vitu ambavyo ni chanya zaidi na sio kuzungumzia negative, kwa sababu ukizungumzia negative ndio kitu ambacho Harmonize hataki kusikia, kwa sababu yoyote atakayeongea negative maana yake anamchanganya mke wake, na Kajala akisikiliza negative maana yake itamfanya kutofocus sasa na Harmonize, maana yake ataanza kutafuta makosa ya Harmonize na then watagombana na kuachana. Lakini sasa tunaona kwa sasa hivi couple inaonekana kuwa na nguvu nyingi sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuvunja mahusiano yao. Lakini kwa upande mwingine tunaona Kajala kumposti Harmonize ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi tunaona hata sasa hivi anajitahidi kidogo, ana posti, ana repost anachoposti Harmonize. Yani posti Harmonize ndio posti ya Kajala. Yani anachokiposti Harmonize ndio hicho anakiposti Kajala. Kwa hiyo kwa mfano tunaona alikuwa kwenye gari akazungumzia kuhusiana na mpenzi wake na vitu kama hivyo, anapenda chakula gani, pengine sasa hivi anajisikiaje na vitu kama hivyo. Ile posti pia aliweza kuiposti Kajala. Hii inaonyesha kabisa kwamba kuna bond na hakuna mtu anaweza kuharibu hiyo bond. Sina maneno mengi. Je, unahisi kwamba swala la kumuoa Kajala, yani swala la Harmonize kumuoa Kajala, je, unahisi linaweza likafanikiwa kwa asilimia ngapi? Na je, unahisi kwamba Kajala this time je ataweza kutulia na Makonde yasiweze kutokea yale yaliyotokea na kuweza kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii? Lakini kingine ni kwamba tunaona hata Paula naye pia ana shida. Paula ameweza kunyosha mikono na ameamua kuruhusu tu mama yake awe na mahusiano na Harmonize, kwa sababu tunaona Paula pia anasema kwamba hawezi kuruhusu Harmonize arudiane na Kajala. Kwa hiyo sasa hivi tunaona maneno yamebadilika, sasa hivi amebless kila kitu na hata ile sherehe kwenye yacht aliisimamia Paula asilimia zote. Sina maneno mengi, ni kuache kwenye upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.